Kibonde Maji oye! Basi kwa leo mie wala sina mengi sana.
Mheshimiwa, nina ushauri kidogo.
Kikao ni changu, si bado nazungumza. Ushauri, nina hiari ya kupokea hadharani au na, kwa sababu nipo katika mkutano wa hadhara na mimi ndio mwenye mkutano, basi nina hiari ya kuona kama nitapokea hapo au kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa mtaa ambaye mimi ndio diwani wako, hatukimbiani, basi unaweza ukaamua
Nataka nizungumze hapa mheshimiwa. Nataka nizungumze hapa. Na wala sio jambo baya, jambo zuri.
uzungumze. Nitakupa nafasi na wewe utaonana na mimi, utazungumza kwa kirefu.
Nataka niongee hapa mheshimiwa. Kwa nini unataka kuongea na mimi hapa?
Mimi si ndio mwenye kikao? Mimi si ndio?
Sasa usi ubabe kaka. Mimi si mwenyekiti wako, nataka niongee. Kwani kuna tatizo gani mheshimiwa diwani?
Nisikilize mimi. Mimi ndio mwenye kikao, mwenyekiti wa mtaa.
Nimeomba taarifa lakini mheshimiwa.
Taarifa unampa mwenyekiti?
Kwani kuna tatizo gani?
Sasa hajamaliza kuongea, ameleta watu mbele, hajawatambulisha, hajamaliza.
Kuna tatizo gani?
Haya maajabu haya.
Hajamaliza,
Maajabu ya nini?
Kibonde Maji oye!
hajamaliza.
Maajabu ya nini?
Ningekushauri tulia kwanza. Ukiwa na jambo mimi nipo, sawa? Nimekuja kuzindua jambo la kimaendeleo, ndio diwani wako, mwenyekiti wangu,
Mheshimiwa, nataka niongelee hapa mbele ya wazee. Sio jambo baya, ni jambo zuri.
ndio kiongozi. Sikiliza basi kwanza, hakuna aliyekataa.
Sawa, utapata nafasi.
Sija mimi nimekwambia namna mimi.
Nafasi utapewa.
Mwenyekiti,
Kuongea na mheshimiwa diwani, ndio mwenyekiti wangu wa UDC kamati ya maendeleo. Nataka niongee naye kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wa Shinkoleni. Sio jambo baya.
mwenyekiti oye!
Hajakukatalia mwenyekiti.
Kibonde Maji oye! Ndio kazi hizi jamani, ndio kazi zetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya ya mambo, ndio humo humo pia taratibu taratibu tunaelimishana, tunavumiliana. Kwa kuwa mwenyekiti unatambua ndio diwani wako, ndio mwenyekiti wako wa kamati ya maendeleo wa chama chako, na kwa sababu nimekuambia mie nipo, nimekuja kuwazindua ili usijenge picha mbaya ya kiushauri.
Niongelee hapa hapa mheshimiwa, kwani kuna tatizo gani?
Amekwambia subiri utapata nafasi.
Jamani, ndio maana ninapowapeleka maeneo mengi kuzindua huwa nina nia ya nyie kujifunza. Sababu uzuri hapa pana viongozi. Unapokuwa mwenyekiti, anapozungumza kiongozi wako, ushauri wangu mwenyekiti wa mtaa, jambo la kwanza ni utulivu.
Nilitaka kufunga lakini ndio maana nimekuomba.
Nisikilize basi mimi
Fungaje?
Nilitaka kufunga kikao ndio maana nimekuomba kabla
Hajawatambulisha.
ngoja basi
hujakifunga.
Hajawatambulisha wazee wote.
mwenyekiti, ngoja basi kwanza.
Mbona kuna mabaya?
Hata nikifunga kwa mfano, hata nikifunga mie nani kwako?
Wewe diwani wangu.
Diwani wako. Alafu ulitaja na cheo kingine?
Si nataka tuongee mbele ya wazee na wasikie. Na ni jambo zuri.
Subiri basi kwanza, uli mwenyekiti.
Nipe basi mic niongee, niruhusu niongee.
Mimi sijapata kuona hivi mwenyekiti wa mtaa unaambiwa na diwani wako ambaye unamuita diwani wako hausikii. Sasa utakuwa mwenyekiti gani? Basi labda wewe ndio uwe diwani.
Sasa si kuna nafasi mwenyewe,
Haya
Mwenyekiti.
subiri. Si kuna nafasi
sawa.
Mwenyekiti.
wameitwa wazee hawajatambulishwa,
Mimi nimekusikia kiongozi.
Umesikia?
hajamaliza.
Kikao hiki ni changu na hawa wazee.
Asubiri atapewa nafasi.
Sawa, lakini na mimi si ndo mjumbe wako wa ODC.
Rais alikuwa anapita popote pale na wananchi wanamsimamisha na wanaongea haja yao. Sasa sembuse yeye kuongea.
Mama, wewe unafahamu sana hayo.
Hapana, wewe umesema kwamba nikiamua na kuweza kukupa nafasi au nisikupe. Yaani hiyo kauli ndio umeitumia vibaya. Na hapa matokeo yake sasa huko kwenye
Basi wacheni.
Bwana.
eneo lake.
Unaona kazi.
Kibonde Maji oye!
Sasa hiyo kauli ndio nimeshindwa kuielewa.
Unaona kazi.
Kimbangulile oye!
Kuongea wewe.
Unaona kazi.
Mimi ningeshauri tunapofanya kazi za maendeleo hizi,
Na mimi niko kwenye kazi vile vile. Basi na wewe mwenzetu.
mzee, haya yaacheni.
Nipe niongee. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Acheni. Tuna uzoefu na haya mambo, na uzuri unaweza ukawa unahangaika na jambo. Jamani, sisi tumepata zamana hii kwa miaka 5
Basi mheshimiwa diwani, tuendelee basi. Mimi nakusikiliza wewe.
sasa. Yaani ungekuwa umesema hivyo hapo hapo, sasa unaongea vizuri.
Nisamehe.
Umesema basi?
Basi nisamehe.
Ehe. Mimi uzuri wake mwenyekiti wangu waga sina haraka, sina jazba.
Hata mimi vile.
Basi ningekushauri tulia, kwa sababu mimi ndio diwani wako.
Basi inshallah.
Umetaka kusema nakwambia tulia, umesikiliza, na kwa sababu nipo, basi kuna shida gani?
Na mimi nataka nitoe jambo kuhusu wazee wetu ambao wateuliwa kwenye kamati. Ndio maana wao wako hapa, mimi nataka niongee basi.
Mimi nitakupa nafasi ya wewe baada ya jambo hili utazungumza na mimi wewe mpaka utachoka.
Mimi nataka nizungumzie hapa.
Hawa wapo, una siku nyingine utazungumza.
Bonde Maji oye!
Oye. Mbona mtie wewe?
Do.
Yaani kuna vituko kwa.
Bwana.
Bofu acharuka.
Jamani, wananchi wenzangu, Arafa,
Alafu heshima ndio.
heshima ni jambo la msingi.
Alafu unamuona?
Alafu ukiheshimiwa heshimu, sawa?
Mheshimiwa sababu na wewe acha tuendelee tu.
Arafa bofu. Arafa bofu, heshima ni kitu cha msingi. Umesikia? Arafa bofu. Arafa.
Unasikika mdomo wako unaongea kama una akili.
Jamani, uongozi siku zote ni wasii kitu kimoja. Uongozi ni hekima. Uongozi hekima.
Sawa mheshimiwa, endelea.
Sasa unajua unaweza ukafanya jambo lakini wanasemaga yale ya kuambiwa we, lakini inaweza kuta watu wengi nao wakajifunza kitu kutokana na mambo yanavyoendelea. Sasa mimi diwani wenu, tangu nimekuwa diwani awamu ya pili na miezi 6 tu sasa, tuna miaka 5 ya kufanya kazi. Lakini ukiwaona baadhi ya watu ambao unaona hawa ni wa chama kile kile, katika mkutano ambao ni wa nje unahusisha na watu wengine, kama vile mie hawana nafasi ya kuniona. Haya mambo kuna vitu tunajifunza. Ndio maana tunapoamua kuwashirikisha watu inaonekana kumbe tuko sawa, kwa sababu yawezekana humu ndani kwetu tukiendelea kukumbatiana labda tuna shida wenyewe. Sasa ni washauri tuna wazee, naweza tukaa tayari tumeshaona. Asanteni sana. Kwa mwana CCM yoyote anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa kata hii yote mie ndio kiongozi wenu wa kiserikali, na hapa uzuri pia sio, lakini na kichama, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, wanasema usipokuwa na uvumilivu wa kujifunza kuwa na mienendo ya kiongozi, leo itakuwa kwa Mtinika, kesho kwa mwingine. Lakini Mtinika huyu ana miaka 5 jamani. Kibonde maji oye! Kwa hiyo nirudi tu katika mada, wazee wangu, fanyeni kazi. Fanyeni kazi. Leo mimi nimekuja kuzungumza na nyie tu na kuwapa usia wangu na kuwafungua rasmi. Kafanye mambo
Endelea tena.
haya mengine haya tuachieni. Mwenyekiti wa mtaa, ningekushauri
Ungetuita basi kiongozi, usingetuita. Hiyo ni ubabe kiongozi. Hata mimi mwenyekiti wako nashindwa kunipa nafasi nikaongea kweli. Hebu angalia.
mwenyekiti
Kwa kweli inasikitisha sana kiongozi.
do
Inasikitisha sana. Naongea kwa majonzi makubwa. Kwa nini unaniogopa mimi? Mimi mwana CCM mwenzako.
mna
Kwa nini usinipe nafasi mimi nikaongea? Kuna na nini? Kuna tatizo gani hapo?
fuata basi msingi wa kikao.
Haya, funga kikao.
Mimi
Funga tu kikao.
Hajafunga kikao hajasema.
yaani unaniambia mimi funga kikao, mwenyekiti wa mtaa?
Sasa sijajua utafunga kikao.
Amesema ndio kufunga kikao.
Mimi nimekuambia mheshimiwa, naomba na mimi nizungumze na utaki.
Mwenyekiti, hivi hiyo ndio nidhamu ya chama kweli ambayo umeelekezwa?
Hapa tuko kwenye chama, tuko kwenye serikali.
Wewe wa chama gani?
Kama umeamua labda kufanya kitu basi fanya, lakini mimi nimeomba nizungumze kama mwenyekiti mwenyewe.
Ningekushauri katika mazingira kama hayo, ukiona una kiongozi wako mkubwa, unaomba alafu amekwambia tulia, kwa hekima yako we unatulia.
Haya, nimetulia kiongozi.
Yaani mimi ushauri wangu tu wa busara ndogo sana.
Basi nimetulia kiongozi wangu.
Yaani ukiona una mahali hadharani unataka afu kiongozi wako mkubwa anakuambia tulia, wewe sijua kwa nini anakuambia tulia.
Basi nimetulia kiongozi.
Na kwa sababu nimekwambia nipo, na mimi ndio diwani wako, unayo fursa ya kuniona.
Basi kiongozi, simwage mtama kwenye kuku wenu wasio wakala. Nimekuelewa.
Kesi oye! Mnaona mambo yanavyoenda haya? Mambo haya hayataki jazba, yanataka utulivu na uzoefu. Kiendea kwa papara hapa unaweza kukuta unatengeneza vitu ambavyo wala havipo. Kwa maana ukajikuta yawezekana mna nia nzuri, lakini kuna mwingine ana nia tu ya kusema lile jambo lililokusudiwa lisiende vizuri.
Na nimegundua kwa sababu hapo ndipo tunapokwama. Tunaweza tukawa tuna nia ya kwenda hivi, lakini tunaokwamishana sasa tunaanza kuona picha kwamba tunaenda tuko wapi. Lakini uzuri wanasemaga njia mtu huwa anapotea tu wakati wa kwenda, akisio kurudi. Na ukiwa katika nafasi ya uongozi mahali popote, kwa sisi wengine ambao tumepata nafasi mbalimbali, sisi tumefika hapa kwa sababu ya nidhamu, utulivu, hekima na kuheshimu. Tunapotegemea kwenda mbele pia tuna hekima na utulivu na tunaheshimu. Ukiwa na hayo mambo utasogea tu. Na mimi ni mfano mzuri wa heshima na utulivu. Hata haya au hizi nafasi tulizonazo hizi, kuwa meya wa halmashauri, kama ningekuwa sina hekima, heshima au kuwaheshimu wengine nisingefika hapa. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao wenzangu pia wanao wanategemea kwenda mbele. Utulivu, heshima, kuelewa mazingira, hayo ndio mambo ya msingi. Na wanasemaga kitu kimoja katika hizi kazi, mtu usiyavae mambo ambayo hujayaelewa mwanzo wake au mwisho wake.
Ndio maana nataka niulize. Ndio maana nataka niulize.
Sasa unaona mimi wala sijakupa nafasi, unasema kikao changu, unasema wewe.
Sasa mbona unaona kama unataka kunipiga mimi sasa? Ndio maana nasema nataka niulize mheshimiwa.
Mimi kwanza, mimi na kitu kimoja. Kwanza yani usitegemee hata siku moja kwamba diwani naweza kuja kwenye kikao cha hadhara awe ni mwenyekiti wangu mimi afu nikakupiga. Hii kitu sahau, siwezi kukufanyia hiyo.
Hapa kuna viashi.
Nisikilize basi mimi. Mimi wewe nitakujenga vizuri. Yaani unaponiona mimi si nimekuwa kiongozi, ninapokwenda kwenye mambo ya nje haya, usitegemee mimi nitaweza nikakupiga. Sina hekima hiyo, yani nina uzoefu mzuri sana.
Mheshimiwa, hapa tu ushatupiga ujue. Hapa kwenye kikao hichi ushatupiga mheshimiwa.
Sasa hata hapo unavyoongea mwenyekiti,
Kama mwenyekiti wako ushatupiga. Ndio maana nataka tuongee.
mwenyekiti, kwa nini usitulie? Kwa nini usivumilie mwenyekiti?
Nimevumilia, nimechoka kiongozi.
Kwani kuna baya hapa jamani limeongelewa? Mimi utaniona baada ya hapa utazungumza. Basi ndugu zangu, mimi nafikiri makusudio ya kikao changu nimeongea vizuri. Haya mengine yasiwe mjadala sana, lakini ndio kazi za uongozi, panatokea mawili matatu. Basi baada ya kusema haya, natamka rasmi kwamba kikao hiki nimekifunga rasmi. Asante.